Bwana mwanamuziki Professor Jay amejiposti kwa mara ya kwanza kabisa baada ya siku 460 kupita. Leo ndo Professor Jay, mwanamuziki mkubwa huyo Tanzania, muasisi huyo wa muziki wa Bongo Flava Tanzania, Professor Jay amejiposti. Na baada ya Professor Jay kujiposti, Professor Jay ameandika ujumbe mrefu kweli kweli. Baada ya kujiposti anasema kwamba kwanza nashukuru sana Mungu aliye hai kwa uponyaji na kunipa nafasi nyingine ya kuendelea kuwa hai. Anasema kwamba hali yangu ilikuwa mbaya isiyoelezeka. Asante sana Mungu Baba, nitakutukuza na kukusifu siku zote za maisha yangu. Pili, kipekee nashukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yake kwa kunigharamia matibabu yangu yote ya Muhimbili na nje ya nchi. Asante sana mama, pamoja na serikali yako yote, kwani viongozi wako wa chama na serikali walikuwa wanapishana kila siku kuja kuniona na kunifariji. Tatu, anasema kwamba nashukuru sana mwenyekiti wa chama changu cha Chadema Kamanda Freeman Mbowe, wanachama, viongozi wote waandamizi wa chama kwa jitihada zao za kuhakikisha napata matibabu bora zaidi kwa kushirikiana na serikali. Zaidi nawashukuru sana madaktari na manesi wote wa Muhimbili na kote nilikopitia kwa kunipa matibabu ya kiwango cha juu kwa zaidi ya mwaka mzima niliyolala hapo Muhimbili. Hasa zile siku 127 za hatari nilizokuwa nimelazwa ICU. Umeona hapo anasema kwamba alilazwa ICU siku 127. Mlijitoa kwa uwezo wenu wote kuhakikisha kuwa mnaokoa uhai wangu. Asanteni sana. Hiyo ilikuwa ni shukrani kwa manesi na madaktari ambao walikuwa pamoja na Professor Jay wakati akiwa amelazwa ICU kwa siku 127. Anasema kwamba umuhimu mkubwa sana na washukuru sana Watanzania wote mliojitolea kwa maombi na michango ya fedha zenu kuhakikisha natibiwa na kusema ukweli ilinisaidia sana kulipa bili za awali kabla ya serikali kuamua kuingilia kati na kubeba mzigo huu. Asanteni sana na sitowasahau. Hapo Professor Jay amewashukuru Watanzania ambao walijitolea michango yao kabla serikali haijachukua hatua kwa ajili ya kumsaidia. Kwa hiyo anasema kwamba anawashukuru sana Watanzania mlijitolea kumchangia fedha hizo kwa ajili ya matibabu. Lakini pia Professor Jay anasema kwamba shukrani sana kwa Malisa, lakini pia Lienda kwa kusimamia mchango hiyo pamoja na vyombo vyote vya habari na social media nchini pamoja na watumishi wa Mungu wote walioongoza ibada maalum ya kuniombea. Mungu awabariki sana, kuanzia wachungaji, mashehe na mapadri wote wa kanisa langu Katoliki. Sina cha kuwalipa zaidi ya kuwaombea kwa Mungu awabariki sana. Anasema kwamba nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipoishukuru familia yangu, akiwepo mke wangu, kaka zangu, dada zangu, wadogo zangu na familia yote ya mzee Haule kwa ushirikiano mkubwa na upendo mlionipa. Anasema kwamba kwa sasa nipo imara, ninaendelea vizuri na Mungu ni mwema sana siku zote. Huo ni ujumbe ambao ameuandika Professor Jay, mwanamuziki mkubwa Tanzania, baada ya kupata nafuu ameamua kuposti picha kama mnavyoiona hapo na kuambatanisha na ujumbe ambao ameuandika hapo. Ni ujumbe ambao umegusa watu wengi sana. Wengi wamekomenti, wengi wametoa pole, wengi wanasema kwamba hatuna la kusema kwako Professor Jay kwa ujumbe ambao umeandika. Kiukweli sifa na utukufu uende kwa Mwenyezi Mungu ambaye amekuponya Professor Jay, lakini pia Watanzania wote ambao walikuwa pamoja na mwanamuziki wetu Professor Jay. Na hapa nisome komenti za Watanzania ambao wamempa pole Professor Jay wakati anaumwa na baada ya Professor Jay kuposti ujumbe huo. Nianze hapa, naona kuna comment hapa. Naona hapa kuna comment zipo 10,000. Watanzania na wadau mbalimbali 10,000 wamecomment kwenye picha ambayo Professor Jay ameposti baada ya kupata nafuu, kati ya hizo siku, baada ya kupata nafuu. Naona hapa kuna comment ya kwanza kabisa ni comment ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Diamond Platnumz anasema kwamba Mungu ni mwema. Unaona hapo, hiyo ni comment ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Amecomment kwenye ukurasa wa Professor Jay baada ya Professor Jay kuposti picha hiyo akiwa nafuu baada ya kukaa siku takriban 460 akiwa anaumwa. Kwa hiyo comment ya kwanza ni ya mwanamuziki Diamond Platnumz, anasema kwamba Mungu ni mwema, alafu akaweka zile ishara za mikono ya kushukuru. Hiyo ilikuwa ni comment ya kwanza ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Lakini pia naona kuna comment hapa, comment ya Millard Ayo. Millard Ayo anasema kwamba all the time God is the greatest, big brother. Lakini pia kuna comment hapa ya mwanamuziki Rayvanny. Rayvanny naye amekuja kwenye ukurasa wa Professor Jay akacomment. Rayvanny anasema kwamba God is good. Unaona hapo wasanii mbalimbali, mashabiki na wadau mbalimbali wa mwanamuziki Professor Jay wamecomment kumpa pole kwa kuugua ambako aliugua. Naona hapa pia kuna comment ya mwanamuziki Juma Nature Kiroboto. Juma Nature anasema kwamba pamoja kwa umoja, anasema kwamba pamoja kwa umoja, halafu akaweka pale chale mnene. Hiyo ni comment ya Professor, hiyo ni comment ya Juma Nature. Naona hapa pia kuna comment ya Maimartha Jesse. Maimartha anasema kwamba my brother. Watu wengi walimisi sana Professor Jay. Lakini pia hapa naona kuna comment ya Ngovi TZ. Ngovi TZ anasema kwamba Mungu atukuzwe, leo umeinuka tena kamanda. Hiyo ni comment ya mdau wa Professor Jay anaitwa Ngovi TZ, amempa pole Professor Jay. Na pia naona hapa kuna comment ya Idris Sultani. Idris Sultani anasema kwamba shule tunafunzwa kisha tunapata mitihani. Kwenye maisha Mungu anatupa mitihani kisha tunaamua kama ni funzo au la. Ala amekunyanyua. Hiyo ni comment ya Idris Sultani. Lakini pia hapa naona kuna comment hapa ya Ommy Dimpoz. Ommy Dimpoz anasema kwamba Mungu ni mwema sana na aendelee kukupa shifa my brother. Na comment ni nyingi sana kutoka kwa wanamuziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini pia hapa kuna comment ya Country Boy. Country Boy anasema kwamba God is power. Comment ni nyingine hapa ya Duluvani comedian huyu anasema kwamba mkono wa Mungu. Mkono wa Mungu umeonekana, mkono wa Mungu umesimama na Professor Jay. Na siku zote tunasemaga kwamba mtu mwenye haki huwa hasauliki mbele za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndio mambo ambayo yameendelea kwa siku hii ya leo baada ya mwanamuziki muasisi huyu wa muziki wa Bongo Flava Tanzania Professor Jay. Wengi mnafahamu mwanamuziki Professor Jay ni mwanamuziki ambaye ana mashabiki wengi sana, lakini pia mwanamuziki Professor Jay ni mwanamuziki ambaye anakubalika kweli kweli, hasa zile ngoma zake. Professor Jay ana ngoma kali sana, ngoma ambazo mashabiki na wadau mbalimbali muda mwingi sana walikuwa wanazipenda sana zile ngoma za Professor Jay. Na bila shaka sasa hivi Professor Jay kama Mungu akimjalia anaweza kaachia ngoma yake ambayo inazungumzia mapito haya ambayo amepitia. Lakini pia mtazamaji, una lipi la kuzungumza baada ya Professor Jay kupata nafuu Unaweza kudondosha comment hapo chini, kitu gani ambacho ulimisi kwa Professor Jay, lakini pia kitu gani ambacho unatamani Professor Jay aje nacho baada ya kupata nafuu. Na mambo ni mengi ambayo wengi wamezungumza, wamecomment kwenye ukurasa Instagram wa mwanamuziki Professor Jay. Kwa hiyo na wewe comment hapo chini, ni muhimu sana kuhusu kuimarika kwa mwanamuziki Professor Jay, mzee wa Mitulinga, mzee wa ngoma zake zile, bila shaka mtazamaji unazifahamu kabisa, au sio?
E bwana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ, au sio?